Watu wasiojulikana wamesukuma na kubomoa kuta na darasa ya shule ya msingi mpya ya Yaya Pekee kata ya Tembela katika halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, ambapo ilijengwa kwa nguvu za wananchi, huku akiacha sintofahamu katika jamii. Taarifa zaidi na Kenneth Ngelesi.
EATV imefika katika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi ambao wamedai kuwa hata wao wameshitushwa, huku wakiomba serikali kufanya uchunguzi ili wahusika wachukuliwe hatua.
Kazi yetu sisi ni wakulima, tunalima, tunatoa hii 12,000 kwa kuuza mazao yetu, lakini hali na ilivyojitokeza kweli imeshangaza sana. Kama mwananchi, hili eneo nalipokea, nimepokea kwa masikitiko makubwa, na sijui ni nani na sijui kwa nini kimetendeka kitu kama hiki.
Madarasa yetu tunayojenga kwa mchango ya wananchi yamevunjwa na hatujajua ni nani aliyevunja. Mbona tukae na wananchi ili tuweze kukemea hili swala. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo jana na wananchi pamoja na viongozi wote wa serikali. Kwa hiyo tumelikemea wote kwa pamoja na wananchi nao wamelipokea kwa masikitiko sana, na tumeamua kwamba kila mmoja awe mlinzi.
Mwenyekiti wa mtaa Martin Solo na diwani wa kata Tembela jijini Mbeya Frank Mwasioke wameelezea walivyopokea tukio hilo na hatua walizochukua.
Kutana hapa hapa site, lakini tukawa tumewashirikisha watu muhimu kwa maana ya wazee wetu wa kimila kwa eneo hili na baadhi ya wajumbe muhimu wanaohusiana na masuala ya elimu. Tulizungumza kwa kina na sehemu kubwa ya viongozi wote waliozungumza manake walikuwa wanakemea hili jambo kwamba si jambo la kawaida kutokea kwenye mradi ambao wananchi wenyewe wameuomba na wameuchangia fedha, lakini inakuwa ajabu sana kuona kwamba mradi ule ambao wao wameumia kuchangia michango yao, inatokea mtu asiyejulikana kuja kubomoa ukuta wa darasa.
Lilianza kubomolewa jengo la mtaa wa Tembela, tujue labda ni hali ya upepo, lakini bado tulikuwa tuna wasiwasi kwamba hii hali ni upepo gani ambao unabomoa tu jengo la umma. Lakini kwa taarifa nilizozipata juzi kwamba jengo la ambalo wanajenga wananchi wa mtaa wa Reli limebomolewa. Jengo hilo halijapanda ukuta sana, kana kwamba hata mtoto mdogo hata akitumia nguvu haliwezi kusukuma, hata mnyama pia hawezi kusukuma. Lakini tunaamini kabisa kwa namna lilivyobomolewa hilo jengo, tunaamini kabisa kuna mkono wa mtu ambao umepita hapo kusababisha lile jengo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna watu wenye mapenzi ambao hana nia nzuri na kata ya Tembela na maendeleo ya Tembela wamepita kwa maana ya kubomoa jengo hilo. Hatujui ni nani, lakini zipo hatua ambazo nimechukua kama diwani baada ya kupata taarifa. Nimeita mkutano, kikao cha ndani ODC.
Kaimu mkurugenzi halmashauri ya jiji la Mbeya Anna Mere Joseph amekiri kutokea kwa tukio hilo na hatua ya kwanza waliyofanya ni kuajiri mlinzi katika eneo la mradi, huku akitoa rai kwa wananchi.
Ofisi ya mkurugenzi baada ya kutembea eneo husika imechukua hatua. Kwanza kabisa tumefika pale na kumwagiza mwalimu mkuu pale na mtendaji wa kata kuhakikisha kwamba hatua za kumtafuta mlinzi kwa ajili ya kulinda lile eneo zinafanyika haraka. Ofisi ya mkurugenzi inalaani kitendo hicho na inatoa rai kwa wananchi kuwa walinzi wa miradi ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yao.
Mradi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi na ya kipekee katika kata ya Tembela ulianza kwa nguvu za wananchi kwa lengo la kupunguza msongamano wa watoto katika shule mama ya Mwasanga, na baadaye serikali imeongeza milioni 350 kutatua changamoto hiyo. Kutoka katika kata ya Tembela hapa jijini Mbeya, naitwa Kenneth Ngelesi, EATV.